Shughuli ya uteuzi wa mwenyekiti wa makamishna wapya wa Tume Huru na Uchaguzi na Mipaka IEBC huenda ikasitishwa tena baada ya wakili Apollo Mboya kupinga kuhusishwa kwa Profesa Adams Oloo kama mwanajopo wa uteuzi. Wakili Mboya ametumia nafasi ya Oloo kama mshauri wa rais, wakati huo kuwa mwanajopo kama sababu kuu ya upinzani wake, akisema kuhusika kwa Oloo kutaathiri uadilifu wa shughuli nzima. Ibrahim Karanja na taarifa hii.
Jopo la uteuzi wa IEBC sasa linakodolea macho changamoto ya kisheria inayotilia shaka shughuli ya kuwateua makamishna wapya katika Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka nchini IEBC. Kiini cha mzozo huo wa kisheria ni wakili Apollo Mboya ambaye amewasilisha malalamishi katika Mahakama Kuu kwamba kuna mgongano wa kimaslahi katika uteuzi wa Profesa Adams Oloo kwenye jopo la uteuzi wa IEBC. Mboya ambaye ameorodhesha Tume ya Utumishi wa Bunge PSC, Profesa Oloo na mwanasheria mkuu kama walioshtakiwa katika malalamishi hayo yake pamoja na wanachama wengine wote wa jopo hilo kuwa wahusika. Anadai kuwa Oloo pia anahudumu kama mshauri wa rais katika afisi ya rais, nafasi mbili zinazohatarisha uhuru wa shughuli ya uteuzi. Kwa hivyo Oloo aliyeteuliwa na ODM kwa kazi hiyo hangeweza kuwa mwakilishi huru wa tume ya huduma za bunge kwa uaminifu, bila upendeleo na kwa dhamiri njema, na awe mshauri huru wa urais kwa wakati mmoja. Uwepo wa Oloo katika jopo unawasilisha mgongano mbaya wa kimaslahi na ni ukiukaji wa kanuni ya mgawanyo wa mamlaka na uwakilishi ambayo ilikusudiwa na sheria ya IEBC. Anasema kuwa mwingiliano huo unafanya hitaji la uwakilishi wa kisekta katika jopo la uteuzi kutokuwa na maana na kwamba rais anaweza kuteua wajumbe wote wa jopo la uteuzi. Ameiomba mahakama kushughulikia swala hilo kwa dharura kwa kuwa jopo la uteuzi tayari limeitisha maombi kwa wale wanaotaka kuhudumu kama mwenyekiti na makamishna wa IEBC, huku makataa ya mwito huo ikiwa tarehe 15 Februari. Anasema wito wa maombi unaisha tarehe 15 Februari mwaka huu na swala hili linaweza na linapaswa kushughulikiwa na mahakama kabla ya hapo ili kurejesha uaminifu wa mchakato huu. Aidha, anaitaka mahakama kutoa maagizo ya muda ya kumzuia Profesa Adams Oloo kujihusisha kama mwanachama wa jopo la uteuzi wa IEBC, akisema kuwa maamuzi yote yatakayotolewa na jopo hilo, huku Profesa Oloo akiwa mmoja wao, yatangazwe kuwa ni maamuzi batili.
I, Adams Oloo,
Jaji Chacha Mwita hata hivyo amesema kuwa maelekezo yatatolewa tarehe 18 Februari. Vita hivyo vya kisheria vinafuatia wasiwasi ulioibuliwa wiki mbili zilizopita na kiongozi wa Wiper Kalonzo Musyoka na katibu mkuu wa ODM Edwin Sifuna ambao walikuwa na mashaka kuhusu kuhusika kwa Oloo katika shughuli hiyo. Na baada ya zaidi ya miaka miwili ya kukosa tume ya uchaguzi na mipaka, suala hili jipya kutoka mahakamani laweza kurefusha muda huo hata zaidi. Ibrahim Karanja, NTV.
So help me God.